Nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa wema wako na baraka zako. Neema yako imetufunika na baraka zako zimetufunika. Asante kwa asubuhi ya leo na mchana wa leo, kwa ajili ya neno hili la uzima, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakataa roho zote za adui shetani, nguvu zote za kunyakua neno, nguvu zote kinyume na mapenzi ya ibada hii zikashindwe na kunyamaza kimya kwa jina la Yesu. Baba Mungu, anza pamoja na sisi, umalize pamoja na sisi. Shetani umeshindwa na Yesu ni mshindi katika ibada hii ya leo. Asante kwa utukufu wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari andika hivi: mtu aliyeokoka hazina yake aiweke wapi? Mtu aliyeokoka hazina yake aiweke wapi? Mtu aliyeokoka hazina yake aiweke wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma habari hizi za Mungu, habari za hazina hizi katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6. Tumesoma kuanzia mstari wa 19 mpaka mstari wa 21, takriban mistari kama mitatu. Nikuulize wewe kabla sijaanza kueleza. Mtu aliyeokoka hazina yake anatakiwa ipeleke wapi au aiweke wapi? Nakuuliza swali, jibu. Kwa hiyo mtu aliyeokoka hazina yake anaiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maagizo ya Mungu kwa watu walio wa Mungu na waliookoka, amewaagiza hazina yao iwekwe wapi? Mbinguni, ambapo hakuharibiki kitu. Nikiwauliza hawa watu, wangapi wanaweka hazina zao mbinguni? Wewe unayeweka hazina yako mbinguni, unaweza ukaninyoshea mkono hivi ukasema, mimi kweli hazina yangu ninaweka mbinguni. Hatumaanishi kwamba upande mbinguni ukaingia kwenye benki ya mbinguni ukaweke hazina yako, hapana. Maana yake kwa kile unachokitoa, kwa kile unachokitenda, kwa kile unachokitekeleza kupitia mali yako, unajiwekea nini? Hazina kule mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wamewekeza katika vitu vingi. Kuna wengine ambao hazina zao hata mbinguni haipo hata 100. Pale unapotoa sadaka wewe, pale unapotoa michango, pale unapojitolea kufanya kazi yote ya kanisa, pale unapotoa zaka yako, pale unapotoa shukrani yako, pale unapotoa duniani, ambapo kuna wevi, kuna nondo, kuna kutu na kuna watu wanaoiba na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe hazina yako ndio swali leo, uliyeokoka, hazina yako unapeleka wapi? Na hazina yako umeweka wapi? Wangapi wana akaunti za benki hapa? Akaunti. Umefungua akaunti tu, unayo akaunti ya benki. Nyosha mkono hivi. Mimi ni wa kwanza nimefungua. Na wengine wenye akaunti. Akaunti sio ujinga wala sio uhuni. Akaunti ina faida zake na ina maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi Wameweka hazina zao mbinguni. Umeweka kabisa na Mungu anajua kwamba kweli umewekeza hazina zako wapi? Wangapi? Tumefeli. Hello. Tumefeli. Hazina yako kama umeweka duniani ndipo na roho yako itakapokuwa. Hazina yako kama umeweka mbinguni na roho yako itakuwa na moyo wako utakuwa, kwa sababu Biblia imesema mahali hazina yako ilipo ndipo na roho yako itakapokuwepo. Hello. Wengi wao wanapenda kuwekeza duniani. Siku ile nimekwenda kwenye kikao siku ya Jumanne wiki iliyopita hii. Tulikwenda kanisa kadogo tu kakoko vijijini. Tulipo pale wakanikaribisha, Bishop njoo tukae tukae. Kaingia kwenye ofisi yake, ni la mabati, kanisa la muda la mabati. Ametenga ka ofisi kule ka mabati. Mle ndani nilikuta generator, nikakuta vitabu, nikakuta mafaili na meza na kakabati kadogo. Nikamwambia mtumishi wa Mungu na maono, Mungu akubariki sana. Akasema ndivyo hivyo baba yangu, mniombee tu. Baadaye akaniambia, akanionyesha ramani ya jukwaa la chuma, yaani wanaofanya shughuli zote zinazohusu jukwaa. Mmelichonga eh, wameshaimaliza. Tukatoka nje tena, walikuwa wamenunua kauwanja kadogo ka kanisa, kadogo tu, kadogo mno. Akaniambia, unaona msingi huo mwingine tumeununua, unaona hii eneo ambalo lina miogo tumelinunua, unaona hii. Wamepata kiinua mgongo, wakasema lazima kitu cha kwanza tuwekeze kwa Mungu. Nikasema wako wapi? Napenda waite ili niwaone na mimi. Sisemi waite ili nimnyang'anye, nataka niwaone. Wakaja baba wa kawaida tu, mama wa kawaida tu, tukaongea nao kimuda pale. Baba ni Msukuma, mama ni mtu wa Bukoba. Nikauliza, mchungaji amesema mmejaribu kufanya mambo, akasema tuliona tusipofanya hivi na umri tulionao, tunafanya hivi ili Mungu atuongezee siku, ili Mungu aweze kutubariki, hata pesa tuliyoipata kiinua mgongo tuipate katika afya kweli. Bwana asifiwe sana. Tukamaliza, tukasema baadaye mimi nitawaombea. Mchungaji sema hapo hapo. Maana kuna wengine hazina zao wamewekeza kwenye ugoro, wengine hazina zao wamewekeza kwenye ushirikina, wengine hazina zao wamewekeza kwenye uchawi, wengine hazina zao wamewekeza kwenye nguo, wengine hazina zao wamewekeza kwenye kula na kunywa tu.
Yesu Kristo akasema kule tunapoweka nondo wala kutu haviingii wala mwizi haingii, litakaa salama. Haleluya. Bali Mungu anakula mbuzi? Mungu anakula mbuzi? Mungu anavaa hereni? Mungu anavaa viatu? Anayevaa viatu ni mchungaji, anayekula mbuzi ni mchungaji. Wewe ukileta Margaret, ukileta likuku limeshiba, nasema kwa tendo hili Mungu mkumbuke. Hazina yako usipeleke kwingine, hazina yako peleka mbinguni. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu hata jana nipigia simu, mtumishi wa Mungu, kiongozi wangu, Mungu akubariki. Nikasema kwa nini? Akasema Bwana, nina shida, nahitaji maombi yako, kanisa langu lote limeanguka hivi, ninasikia pressure kubwa sana. Halo, limechukua gharama kubwa lile kanisa, kubwa sana. Wangapi wanalifahamu? Huyu analifahamu, alisikitika hata juzi. Nilikuwa barabarani Nyamikoma kama naenda hivi, nilikuwa namsahau siku unapita Nyamikoma ukiangalia mkono huu sita, nikasimama ya kwenye sikio, nikasema Mungu wangu, ninahitaji wa msaada, na huo msaada sio ni mtu wa kunipa. Bwana, nitumie mtu mmoja anisaidie. Haleluya! Akajitokeza mama mmoja. Haleluya! Yesu simwache, mali zisitarajia Yesu. Yesu akiwa katikati yako, mali utazipata, kila kitu utakipata. Mtegemee Yesu. Haleluya! Nikaongea naye, haikupita nusu saa, nakupa ushuhuda, Mungu ni shahidi, shuhudi uongo mimi. Ndani ya nusu saa, yaani Mungu sio huwa anaruhusu. Yule mtu anasema, mtumishi wa Mungu, endelea kuniombea. Mtumishi wa Mungu, naona milango kama inafunguka, lakini natanguliza, haleluya, natanguliza sadaka hii nimeinenea, sio kama umeiomba wewe, nimeinenea Bwana atengeneze mambo yangu. Haleluya! Nikasema Mungu ni mwema, hajawahi kuniona kwa sura wala hatujawahi kushikana mkono. Nikasikia amedampo pesa ya kutosha kwenye Airtel na mimi Airtel sina, nikahangaika, nikaipata, nikamaliza shida zilizokuwa zinanikabili na nikabaki na akiba ya kula. Nikasema Yesu wangu, asante Yesu. Nikasema asante Yesu. Akanipigia simu, mtumishi, umeiona sadaka yangu? Nikasema nimeiona. Tukakaa ndani ya wiki moja, nikamwambia mke wangu kuna mtu fulani hivi na hivi na hivi, akaniambia nitakupigia simu baadaye. Akanipigia simu, haleluya. Aliponipigia simu akaniambia milango yote imefungwa, na hebu naiona naelekea Mwanza. Asifiwe Yesu. Mimi nikupe ushuhuda uelewe. Bwana angekuwepo Peter Lucas ungemuuliza, yeye ndiye anajua siri. Nafikiri ameenda Dodoma, eh? Yuko Dodoma. Peter Lucas yuko wapi? Hajasafiri. Yuko Dodoma. Ameenda na aliniambia ameenda na Yohana nani? Wewe. Bwana anampeleka masaa 10. Ipo siku moja utasikia Mama Jane anakuaga tunatakiwa twende Uingereza. Halo? Ndipo nikamwona Mungu si Mungu ukimwambia jambo lolote na ukawa mwaminifu ukazingatia masharti enda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kule mbinguni unapoweka akiba yako hakuna wezi, hakuna nondo, hakuna kutu, hakuna mtu akuingia kuchukua hazina yako. Haleluya! Nilisema watu wengi wameharibu mambo yao kwa kutokuwa waaminifu kwa Mungu wao. Unaingia kwenye maombi, hakuna jibu unalolipata. Ukitoka kwenye maombi unaingia tena, hakuna jibu linalolipata. Jibu sahihi ya Mungu, uwe mkamilifu hata kufa. Daudi alipotenda dhambi, watu wote walimwacha, hakupata rafiki aliyemwendea, akabaki na rafiki Yake anasema, nimeinua macho yangu, nimetazama milima yote, sikuweza kupata msaada. Msaada wangu uko kwa Bwana, maana yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Huyo huyo ndiye nitakayemtegemea, na huyo huyo ndiye nitakayepiga magoti na kuomba msamaha, kwa sababu nimemtenda Mungu dhambi peke yake. Daudi akaomba. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wewe unakaa na hii Roho amenikumbusha nidokeze kidogo. Niliwaambia wangapi hapa utakubali wewe kwa Jumaa ngapi? Ijumaa. Wangapi hapa una wajukuu? Wengine wanayotenda watu waliookoka wanasema wameokoka ni kutokuwatunza wajukuu wao. Biblia inasema mtapata urithi huu, mkishapata urithi huu mtakula milele nyinyi na watoto wenu na wana wa watoto wenu. Leo nambagua mjukuu, umpi kitu chochote, unatembea usema mimi siwezi kukaa na majukuu, siwezi kukaa na watoto ya mkulima, siwezi kukaa na watoto ya mtoto wangu. Nataka nikwambie umepotea, na ndio maana mambo mengine yanakuchenga, na ndio maana mambo mengine hufanikiwi. Asifiwe Yesu Kristo. Nikamwambia na wengine wanapokula wanafunga milango. Wangapi wanatoka Bukoba? Bukoba kulikuwa na desturi moja. Watu wakiivisha chakula wanarudisha mlango. Alafu ukiwa unakula hakuna kuongea mpaka umalize kula. Hata mfupa ukikunika useme nimelikwa na mfupa. Usema nimelikwa na mfupa, sema uroho wangu kama wafungwa. Siku moja ikatokea jamaa waliposema tunakula, maana ukipiga hodi wasema oi kwenda kula, unajiongeza unarudi. Jamaa walipoliambia oije tulie, walikuwa wamepika ndizi na nyama, likaisukuma mlango likaingia. Lilipoingia likaanzia kwenye nyama, likuanzia kwenye ndizi, maana liliona mboga ni ndogo, ndizi ni nyingi. Heri lianzie kwenye mboga ndogo limalizie kwenye ndizi. Jamaa kalicheki linapiga tu, wakachangamka kila mmoja. Na kila mtu alilia nyama. Toka siku hiyo, najua nikwambie, toka siku hiyo kila mmoja akaanza kutumia bakuli lake, na kumegera. Mmoja anatumia sahani yake. Je, na nyinyi mlieiga mwendo huo ni wachoyo? Maana sasa hivi iwe harusi iwe wapi, kila mmoja na kasahani. Kuna wengine wanaita self self, tukapanga mstari, akatangulia, baada anaweka nyama sahani inajaa mpaka inapotea, baada anaweka wewe au wanakula nini? Unacheza lisahani lote hilo. Akatoka akaenda kwenye pilau, na yenyewe pilau mpaka ikajaa. Nikasema Bwana, ngoja mimi nitangulie. Nikatangulia, nikachukua viazi. Kuna watu wengine ukimtanguliza sahani moja haimtoshi, mpaka dabo mbili tatu ndiye analisika. Sasa nawaomba watu waliookoka, kula sahani hii tu inakutosha. Kama una njaa ukale nyumbani kwenu, usubiri kwenye harusi. Message sent for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni huko hakuna uchoyo. Sasa kama uko hapa Mama Kulwa, Mama Sudani, kama uko hapa ukiona saizi yako ni viti 6 leta. Ukaona meza moja ni saizi yako leta. Ukaona vigae 30 hapa leta. Ukaona sijui imeleta tupe. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Yule mama alipopata maombi yake akasema, naomba unitumie mkanda wa video wa mahubiri yako. Nilimwambia kijana wangu alituma, anajua, usimwambie nilimtumia nani, maana watu wengine hawana simili. Halo, ukitaka kujua habari zangu nenda YouTube utaona. Mimi sina cha kugeuka geuka. Nataka Mungu akubariki. Nilikwambia wangekuwa watu wengine, haleluya, kwa mchungaji Ruta pangekuwa paingiliki, haleluya. Ungekuwa unaingia mlangoni unakutana na marumaru, ukikaa kwenye kiti na wewe mwenyewe unaogopa, unafikiri umeweka uchafu. Lakini saizi yangu nataka tufanye kwanza ya Bwana, tufanye ya Mungu, haya tutapewa kwa ziada. Mungu yupo Bwana.
Kristo. Mungu yupo Bwana. Haleluya, haleluya. Mimi siwezi kukaa tunasalia kwenye vumbi alafu mtengeneze ndugu yangu. Bwana atatubariki tu. Bwana ndiye mlinzi wetu. Wewe ukiona unataka kufanikiwa, fanya. Oh!
Ndugu yangu, wewe unamfahamu wa Kiboro. Ni big tough. Tough big wanaita. Uwezo ukashangaa. Mimi muona anachekesha, alikuwa anachekesha sio ni huyu.
One month inaweza kapita mwezi mzima, hakuna hata mtu akutumia vocha moja, lakini hauwezi kupitia mwezi mzima hujasikia naomba niombee, mwanangu amezimia, nani amezimia, unaomba anafunguliwa, lakini watu hawafai. Biblia inasema kuweni watu wa shukurani, kuweni watu wa shukurani, na ndio maana Mungu hawezi kutubariki. Haleluya! Wewe ukisendi vocha ya shilingi 500 kwa mchungaji wako, kuna hasara gani? Haleluya, haleluya! Hawa watumishi wa Mungu wanataabika kwa ajili yenu.
Wewe kuanzia asubuhi Januari mpaka Januari hata vocha ya 200. Hii ni kiama ya wafu. Halo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Sehemu zingine Mungu alingekuwa nasikia
hapo ukinipa kiatu kama hivi. Eh? Halo?
Umejiwekea hazina. Mungu habaki suruali jamani. Mungu halali chipsi. Mungu hahitaji lifti ya gari. Mungu anachotaka au wadogo wanaowatumikia ninyi, wadogo zake na watoto wake na waheshimiwa wake, au wadogo anataka muwafanyayo ili hazina iwepo huko. Haleluya! Nilikwambia katika maombi na sadaka, sikiliza, katika maombi na Usiwe mchoyo. Wewe uliye kahaba, acha ukahaba. Wewe uliye malaya, acha umalaya. Wewe uliye mgunya, acha ugunya. Wewe uliye na wivu, acha wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakaenda kwa Yesu, akawapa masikio ya kusikia.
Halo. Wengine masikio yao ya kuwekea hereni. Unaweka hereni. Wakisema neno usikii.
Haleluya.
Wengine macho yao ya kutazama nyama,
Sio kutazama vitu vya kiroho.
Nikuulize wewe. Halo. Wafanyakazi, nyosha mikono. Nyosha mikono kwa wafanyakazi. Moja, mbili, tatu. Wengine wako walimu wakijua, unajua ukichagua mtumikie Mungu.
Tasia. Ukichagua kwamba kila mwezi nataka nimtumikie Mungu kwa kufanya moja mbili tatu, utaona Mungu anabariki vitu vyako, utaona Mungu anakufungulia maarifa mengine. Haleluya. Nilikuwa nazungumza na mmoja wapo wazee wa kanisa, nikamwambia hivi, mwezi wa tano nakumbuka tarehe 22 tukiwa hapa, niliwaambia jambo moja kanisa zima, nikamwambia hivi, nyinyi wana kanisa, sasa hivi mchele una shilingi 900 mpaka 1000. Hebu mnunue mchele mjiwekee, chukueni pesa benki, mchukue mchele. Leo mchele mnanunua shilingi ngapi? 1500. Mwezi wa tano nimesimama hapa tena nikamwambia andikeni, na mchele kwenye Christmas utafika 2000. Shilingi inazaa shilingi. Kuna kajamaa hapo
Kenye
Bwana Yesu asifiwe. Pale kamekusanya kilo za mchele 5,000. Kanasema nasubiri hapa mchungaji kwenye tarehe 22 kwenda 23, 24 mwezi wa 12 nipige kitu.